Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Mfugaji wa mende nchini Tanzania asema uelewa wa matumizi ya mende kama kitoweo unahitajika. Rais wa Marekani Joe Biden ameanza ziara yake leo huko Asia kwa kuangazia uhaba wa chip za kompyuta ambao umedhoofisha uchumi wa dunia. Kikosi cha walinzi wa kitaifa cha Ukraine kilitoa picha ya video ikionyesha wanajeshi wakilipua daraja katika mkoa wa Luhansk ili kuzuia Russia kuelekea mji wa Lysychansk. Naam, tunaanza matangazo yetu ambapo taarifa zinasema Rais wa Marekani Joe Biden ameanza ziara yake leo huko Asia kwa kuangazia uhaba wa chip za kompyuta ambao umedhoofisha uchumi wa dunia, akitembelea kiwanda cha Samsung ambacho kitakuwa mfano wa kiwanda cha kutengeneza vifaa vingine vya kielektroniki kutoka kampuni nyingine inayopanga kufunguliwa Texas hapa Marekani. Ziara hiyo ilikuwa kipaumbele cha ndani cha Biden katika juhudi za kuongeza usambazaji wa chips za kompyuta. Uhaba wa vifaa hivyo maarufu kama semiconductor mwaka jana uliathiri sekta ya magari, vifaa vya jikoni na bidhaa nyingine na kusababisha mfumuko wa bei kote duniani na kudhoofisha uungwaji mkono wa umma kwa Biden kutoka kwa wapiga kura.
Much of the technology and machinery that is used to make these chips was designed and produced in the United States.
Teknolojia na mitambo mingi inayotumika kutengeneza chip hizi ilibuniwa na kuzalishwa nchini Marekani. Na kwa kuunganisha ujuzi wetu na teknolojia inaruhusu uzalishaji wa chip ambazo ni muhimu kwa nchi zetu zote mbili. Ni sekta muhimu kwa uchumi wetu wa kimataifa. Na shukrani kwa uwekezaji wa dola bilioni 17 ambao Samsung ilitangaza mwezi Mei mwaka uliopita kwa Marekani, kuwa na kituo kama hiki kinachotengeneza chipu za kisasa zaidi duniani huko Taylor, Texas.
It manufactures the most advanced chips.
Biden atakabiliwa na masuala mengi ya sera za mambo ya nje wakati wa ziara yake ya siku 5 nchini Korea Kusini na Japan, lakini pia aliandaa ratiba iliyokusudiwa kwa uwazi kushughulikia masuala ya watazamaji wake nyumbani pia. Rais mpya wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol alisalimiana na Biden katika kiwanda hicho cha Korea Kusini. Yoon ni mwanasiasa mpya, amekuwa rais wa taifa hilo baada ya kuchaguliwa mara ya kwanza kuingia madarakani kiasi cha zaidi ya wiki moja tu iliyopita. Katika taarifa nyingine, kikosi cha walinzi wa kitaifa cha Ukraine kilitoa picha ya video iliyoonyesha wanajeshi wakilipua daraja katika mkoa wa Luhansk ili kuzuia Russia kuelekea mji wa Lysychansk. Picha ambazo hadi sasa AP haijaweza kuthibitisha ilionyesha wanajeshi walio na silaha na sare za kijeshi wakiunganisha vilipuzi kwenye daraja. Baadaye walikwenda katika eneo salama kabla ya kutegua. Picha hizo pia zimeonyesha picha ambazo zimechukuliwa na drone. Kwa mujibu wa walinzi wa kitaifa wa Ukraine, daraja hilo kuvuka mto Siversky Donetsk kati ya Rubizhne na Lysychansk. Gavana wa kijeshi wa eneo hilo Serhiy Haidai amesema Jumatatu kwamba kikosi maalumu cha Ukraine vililipua madaraja ya reli yanayoshikiliwa na Russia kati ya Rubizhne na Severodonetsk kama sehemu ya juhudi za kupunguza kasi ya mashambulizi ya Russia. Hata hivyo, vikosi vya Russia kwa wiki kadhaa vimejaribu kukamata mji wa Severodonetsk, eneo muhimu katika Donbas ambalo liko nje ya kitongoji cha wanaotaka kujitenga. Wamelishikilia kwa miaka kadhaa sasa. Jangwa la Sahara watakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, ikiwa idadi kubwa tangu mwaka 2014, ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema.
Up to 18 million people
Hadi watu milioni 18 katika eneo la Sahel barani Africa watakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika muda wa miezi mitatu ijayo. Hiyo ndio idadi kubwa zaidi tangu mwaka 2014 kulingana na makadirio yetu.
projections. In the Sahel, 7.7 million children
Katika Sahel, watoto milioni 7.7 walio chini ya umri wa miaka 5 wanatarajiwa kukabiliwa na utapiamlo.
1.8 million are severely malnourished.
Watoto milioni 1.8 wana utapiamlo mkubwa tayari.
If aid operations are not scaled up, this number
Na ikiwa shughuli za misaada hazitaongezwa, idadi hii inaweza kufikia milioni 2.4 mwishoni mwa mwaka huu.
Na jeshi la Congo DRC FARDC limeshambulia ngome kadhaa za waasi wa M23 ikiwemo Chanzu, makao makuu ya M23 huko Rutshuru. Msemaji wa jeshi la Congo DRC eneo hilo, Luteni Kanali Ndjike Kayiko Gayaume amesema kwamba jeshi la FARDC limelazimishwa kutumia nguvu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi wa M23 ambao tangu jana wamekuwa wakishambulia jeshi tifu kwa serikali.
Kwamba kama gisi tuliwaambia hawa waasi wa M23 waliendelea kuchokoza jeshi la taifa. Sasa ni kusema kwamba tumefika mwisho, na leo jeshi la taifa iliamua kumalizana na hao waasi, na hapa tunatoka kuvunja ngome yao ambao walikuwa wametilia roho, ambayo iko pembeni ya mlima wa Bugusa. Tayari tumevunja, na kwa muda huu jeshi la taifa iko naingia na kusukula eneo yote ili tukabe na tuendelee kazi, na tunasema hakuna tena kurudi nyuma.
Mapigano kati ya jeshi la Kongo FARDC na waasi wa M23 yalisimamishwa baada ya mazungumzo kati ya serikali na makundi ya waasi mashariki mwa Kongo iliyofanyika Nairobi, Kenya, chini ya usuluhishi wa Rais wa Kenya Kenyatta. Hata hivyo, M23 ilionekana kugawanyika kwa sehemu mbili, moja ikiwa na uungwaji mkono wa Rwanda na nyingine ikiwa na uungwaji mkono wa Uganda. Na wanakijiji wa Zimbabwe waliokoseshwa makazi zaidi ya mwongo mmoja uliopita ili kutoa nafasi kwa mgodi wa almasi unaoendeshwa kwa pamoja na serikali ya Zimbabwe na Wachina bado wanasubiri kulipwa fidia na kupatiwa makazi. Mwandishi wa VOA Columbus Mavunga anaripoti kutoka Mutare huko Zimbabwe, na Mkamiti Kibayasi anaisimulia taarifa yake hapa studio.
Takriban familia 1,200 zilikoseshwa makazi ili kutoa nafasi kwa uchimbaji wa almasi nchini Zimbabwe. Makampuni ya almasi yaliyowajengea nyumba ambazo kwa mbali zinaonekana kuwa za heshima. Miongoni mwa waliokoseshwa makazi ni Nixon Zihu mwenye umri wa miaka 81 ambaye aliwaalika watu wa nje kuangalia kwa karibu nyumba hizo kabla ya kuamini yanayosemwa.
Uye kudai zvaibvira zviya kwaimbouya umwe unomborarawo hake mumba umo echizwe kuti kuposhiwa
Natamani mmoja wao angekuja hapa na kulala usiku mmoja katika nyumba hii ili wahisi wanayotusibu, kwa sababu kwa kuongea tu hawatuelewi, hivyo lazima waje walale humu ndani.
echizvizwa ngokuti techitaura kudai hamugutsikani. Asi kuti mugutsikane kungamwe chidini umwe ambouya kuata imwomwo mumba umu.
Kampuni ya uchimbaji madini ya Anjin Investments PVT Limited ya China ina eneo la almasi lenye faida kubwa huko Marange, kiasi cha takriban kilomita 400 mashariki ya Harare, pamoja na Marange Resources and Diamond Mining Corporation. Maafisa wa kampuni ya Anjin wanasema wanafahamu wasiwasi walionao wanakijiji waliokoseshwa makazi yao.
Our sister company, Zimbabwe Consolidated Diamond Company, has pledged
Kampuni dada yetu Zimbabwe Consolidated Diamond Company imeahidi na kuapa kushughulikia na kuzifanyia ukarabati nyumba hizo.
sustain those houses.
Zimbabwe Consolidated Diamond Company ni kampuni inayomilikiwa na serikali ambayo baadaye ilichukua shughuli nyingi za almasi. Mbali na makazi, wanakijiji waliokimbia makazi yao wanalalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa na kuwa na heka moja pekee ya kilimo ikilinganishwa na sehemu kubwa ya ardhi walioiacha huko Marange. Serikali ya Zimbabwe imejibu madai hayo ikiwaalika waangalizi kuona kile maafisa wanasema yamekuwa mafanikio katika kupunguza wasiwasi huo.
There are huge interventions which have taken.
Kuna uwekezaji mkubwa ambao umekuwa ukifanyika katika eneo hilo. Nadhani litakuwa wazo pia kwamba muda sio mrefu tutapanga ziara ambayo mnaweza nyote kuja na kujionea wenyewe baadhi ya kazi nzuri zinazofanyika.
Also probably an idea that sometimes you can all come and so the long and short of good work there were interruptions.
Ukweli ni kwamba kuna kazi nzuri inayofanyika hapa. Kulikuwa na matatizo kutokana na COVID ambayo iliathiri uzalishaji na mapato ya kampuni.
Wakati waandishi wa habari walipotembelea eneo hilo, hakukuwa na ushahidi wa kazi yoyote inayofanyika. Wakati huo Zihu anaendelea kutoa wito kwa maafisa wa serikali nchini humo kuja na kujionea masaibu yake. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Naam, na raia wa Australia watachagua Jumamosi kati ya waziri mkuu wa sasa Scott Morrison au kiongozi wa upinzani Anthony Albanese kuongoza taifa baada ya kampeni iliyolenga janga lililosababisha mfumuko wa bei, mabadiliko ya hali ya hewa na mvutano wa China. Muungano wa kikonservative wa Morrison unawania muhula mwingine wa kipindi cha miaka 3. Amekuwa akiwasihi wapiga kura kuwa upande wa serikali ambayo imetoa idadi ndogo ya vifo kutokana na janga la korona katika uchumi wowote unaoendelea.
Uchaguzi wa mapema mwishoni mwa mwaka jana ulikuwa ukitarajiwa sana, huku Morrison akitarajiwa kunufaika kisiasa kutokana na mafanikio ya serikali yake katika kudhibiti kuenea kwa COVID-19 katika mwaka wa kwanza wa janga hilo. Kura za maoni za hivi karibuni zimekiweka chama cha Leba mbele ya ushirikiano huo, lakini uaminifu wa wapiga kura bado haujarejea tangu kushindwa kwao katika uchaguzi mwaka 2019. Wakati ushawishi wa kula mende ukikutana na ukinzani miongoni mwa jamii ya Watanzania, Swaumu Hamisi, msichana ambaye anafuga wadudu wa aina hiyo kwa ajili ya kitoweo, anasema endapo uelewa kuhusu manufaa ya kiafya yanayopatikana kutokana na kula mende utakuwa mkubwa, basi huenda jamii ikaanza kutumia kitoweo hicho. Mwanahabari wetu Idi Uwesu amefuatilia kwa kina kuhusu taarifa hii na hapa anakuja na maelezo. Hebu tuitazame taarifa yake.
Huwezi kueleweka kwa sasa ukimwambia mtu kuwa unakula mende. Hiki ndicho anachokipitia Swaum Hamis maarufu kama Umidol, ambaye anafuga na kula mende.
Wengi walivyosikia kwamba nafuga mende na ukiniangalia ni msichana mdogo sana, kwa hiyo wengi waliongea vitu vingi kwamba mimi nitakuwa ni kichaa, nitakuwa sio mzima kwa kweli, lakini kwangu ni kitu ambacho kinanipa kipato. Kwa hiyo kwangu mimi ni simple, mtu akinichukulia hivyo mimi naona tu ni sawa.
Swaum anasema aliamua kuanza kufuga mende baada ya kujaribu ufugaji wa kuku na bata, lakini aliambulia hasara kutokana na changamoto kama za magonjwa na soko.
Nikafikiria nikaona bora nitafute biashara ya mende kwa sababu mende hawana vitu vingi, na ukiangalia nchi yetu sasa hivi ina wageni wengi sana wa nje ambao wanatumia chakula cha mende.
Anasema mende hufugwa kizani na maeneo ya joto, wakila chakula cha kawaida tu kama maharage, wali na vingine, lakini huchukua kipindi cha miezi 2.5 kabla ya kuanza kuvunwa, hivyo kuwa rahisi kuwafuga. Mende anaowafuga Swaum ni aina ya Periplaneta americana. Anasema aliwapata katika chuo cha kilimo cha Sokoine huko Morogoro.
Wale wa nyumbani na hawa ni vitu viwili tofauti. Hawa ni hawana madhara, hawana labda magonjwa katika miili yao, kwa sababu mende hazalishi magonjwa isipokuwa usipomtunza akiwa anatembea tembea kwenye mazingira ya huko nyumbani, ndo anakuwa anabeba baadhi ya vimelea ambavyo ni magonjwa.
Soko lake kuu ni raia wa kigeni waliopo hapa nchini, wanafunzi ambao wanawatumia katika shughuli zao za masomo kwa vitendo, pamoja na wafugaji wa kuku ambao hutumia kama chakula cha mifugo. Kwa mujibu wa Swaum, mende ana ladha inayofanana na ya kuku ama samaki aliyekaangwa, na yeye humpika kwa mapishi tofauti.
Unaweza ukamuunga kwa nazi, unaweza ukampika kwa rosti, unaweza ukamfanya mshikaki, unaweza pia ukamkaanga kawaida, na unaweza ukamlia pia kwa ugali, kwa wali, hata unaweza ukanunua ndizi zako roast ukapika ukatia na mende.
Taasisi ya kudhibiti viumbe waharibifu katika chuo cha kilimo cha Sokoine huko Morogoro, SUA, imekuwa ikihamasisha ufugaji wa mende, huku wakieleza kuwa wadudu hawa wana faida nyingi ikiwemo wingi wa madini ya protini na hivyo kuwa chakula kizuri kwa watu ama mifugo. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa kweli inahitaji ujasiri wa hali ya juu na uamuzi uliotukuka. Lakini pongezi kwako wewe msichana ambaye umeamua kufuga mende, ambapo naelezea kuwa watu wakipata uelewa wa hali ya juu wataona manufaa ya matumizi ya mende kama kitoweo. Basi miongoni mwa taarifa ambazo tumekuwa nazo hivi leo ni kuhusu jeshi la Congo DRC FARDC limeshambulia ngome kadhaa za waasi wa M23 ikiwemo chanzo makao makuu ya M23 huko Rutshuru. Msemaji wa jeshi la Congo DRC eneo hilo, Luteni Kanali Ndjike Kaiko Guillaume, amesema kwamba jeshi la FARDC limelazimishwa kutumia nguvu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Vile vile taarifa nyingine ambayo tumekuwa nayo ni rais wa Marekani ameshaanza ziara yake katika bara la Asia. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com kupata habari zaidi ya vipindi vingine vya redio na televisheni. Tutakaporejea katika sehemu ya pili hivi leo ni siku ya Ijumaa, na kama ujuavyo huwa tunakuwa na taarifa za michezo, basi usiache kutuangalia. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke.
We make a difference when we unmask terror, When we explain the impossible. When we confront an uncertain future. When we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Hivi sasa tujielekeze huko Kenya ambapo tunaarifiwa kuwa ili kufikia malengo ya mwaka 2030, mashirika yasiyo ya serikali na serikali ya Kenya yamekuwa yakisaidia vijana ambao wameambukizwa HIV na wale walio hatarini kuambukizwa kwa ufadhili wa kifedha, kuanzisha biashara na kujiepusha na vishawishi. Kati ya waathirika wakuu ni wasichana na vijana kati ya miaka 15 hadi 24. Amina Chombo ametuandalia taarifa hii kutoka Mombasa.
Miritini, kitongoji kimoja cha mji wa Mombasa, Kenya. Tunakutana na Rita Babirie, raia wa Uganda. Dada huyu mwenye umri wa miaka 29 ni mama wa watoto wanne na anaishi na virusi vya HIV. Rita ni mzaliwa wa Kampala, Uganda. Maisha ya uyatima na juhudi za kujitafutia yalimkutanisha na mwanamume raia wa Kenya. Aliahidi kumuoa na wakaja Kenya pamoja. Uamuzi huo ulibadili maisha yake miaka 6 iliyopita.
Amenileta hapa alafu amenitoroka nikiwa niko na watoto wake. Saa hii maisha ikaanza kuwa magumu, nikaanza kujitegemea mi mwenyewe na watoto. Kumbuka nilikuwa na watoto, si mtoto mmoja, lakini watoto. Mi ndio yani jukumu lote kuanzia school fees, kila kitu, vote vilikuwa tegemeo ni langu.
Mradi wa shirika la Marekani USAID Tujitegemee umekuwa wa afueni kwake. Alifadhiliwa $100 kupanua biashara yake.
Hiyo ndiye ilituinua. Tulikuwa mahali pabaya, hatuna uwezo wowote, lakini wakakuja wakatushika mkono, tukapata pesa, wakatupatia pesa. Sahii tunaweza hata sahii kwangu mimi sina shida yoyote.
Kutoka Miritini twaingia mtaa wa mabanda Bangladesh. Katika ukumbi huu sehemu salama, yaani safe space, tunawapata vijana wakijadiliana mambo yanayowahusu ikiwemo masuala ya dhulma za kijinsia, mimba za mapema miongoni mwa wasichana na athari zake. Vijana hao wakiwa miongoni mwa wenzao zaidi ya 29,000 wanaopokea mafunzo mbalimbali Mombasa. Safe Space ni mojawapo ya programu zinazofadhiliwa na USAID kuwasaidia wasichana dhidi ya ngono za kiholela zinazowahatarisha kuambukizwa HIV. Miongoni mwa vijana hawa ni Zadia, siyo jina lake rasmi. Ana umri wa miaka 22 na mama wa watoto wawili. Alipata watoto hao katika mazingira tatanishi. Alifanya kazi ya kuuza mwili, sehemu ambayo mama yake alikuwa akiuza pombe.
Mtu anakuja kukushawishi, anakuambia ana pesa, anakununulia nguo nzuri. Sasa kulingana na ile maisha umeishi, ukiangalia huyo anakupatia kitu ambacho labda hukipati ama.
Zadia ni miongoni mwa zaidi ya wasichana 1200 waliopata mafunzo ya ujasiriamali na vifaa vya kuanzishia biashara. Zadia akifaidika na mafunzo na vifaa vya uokaji.
Nilijifunza pia entrepreneurship ambayo ndio hiyo nilifundishwa kuoka keki, nikafundishwa na mambo na Family planning.
Programu hii ya Tujitegemee inatekelezwa Nyanza na Pwani ya Kenya kuwasaidia mayatima wanaoishi na HIV, huku wakiwahamasisha jinsi ya vijana kuepuka maambukizi mapya, haswa vijana wanaobalehe.
Nambari kubwa ya wasichana ambao wakiandikishwa kutoka mwanzo, baada ya muda kama miaka 2 hivi tunakuta kwamba bado hawajaambukizwa. Utafiti ule, zile record tunazoweka zinaonyesha kwamba wasichana wengi, yani majority hawajaambukizwa, ambayo inamaanisha kwamba mradi wetu unafanikiwa.
Ni dhahiri wasichana wa umri wa miaka 15 hadi 24 wamo hatarini kupata maambukizi mapya ya virusi vya HIV. Hata hivyo, juhudi za mashirika kama haya kunaleta matumaini ya kupambana na maambukizi mapya, hii ikiwa ni kwa wale walio hatarini na wale ambao tayari wamepata virusi hivi, hasa mayatima. Hili litasaidia kufikia malengo ya mwaka 2030 ya kumaliza ukimwi duniani. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukrani Amina Chombo kwa taarifa hiyo kutoka hapo Mombasa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na sasa nimpishe mwenzangu Abdu Shakur Abud kutuarifu yaliyojiri katika mengineyo duniani leo.
Afisa mmoja wa jimbo la Kashmir upande wa India amesema kwamba watu 10 wamekwama baada ya njia chini kwa chini katika jimbo la Kashmir kuporomoka. Njia hiyo ni sehemu ya mfumo wa njia kuu zinazopita chini ya milima iliyokuwa inajengwa na kuporomoka Alhamisi usiku katika wilaya ya Ramban Kusini. Wafanyakazi wa dharura wametumia vyombo vya kutoa mchanga ili kujaribu kuwafikia watu waliokwama. Idara ya serikali ya usimamizi wa majanga inasema wafanyakazi watatu waliokwama mwanzoni mwa njia hiyo waliokolewa na wamepelekwa hospitali kwa matibabu. Mamia ya wakazi wamerudi na kujaribu kuokoa sehemu za nyumba zao zilizoharibika kutokana na moto mkubwa uliotokea katika makazi ya watu kwenye ukingo wa bahari mjini Manila nchini Ufilipino. Baadhi ya wakazi walionekana wakibeba mabati na vyuma ili kuweza kuuza kupata pesa. John John Ingala mwenye umri wa miaka 29, mwendesha tuktuk, anasema amefurahi kwamba familia yake iko salama, lakini ingawa kupata chochote katika nyumba yao itakuwa ni changamoto. Anasema karibu watu 300 wameathirika na moto huo. Hakuna habari za majeruhi hadi hivi sasa. Ujerumani hii leo imetia saini mkataba wa ushirikiano wa nishati na Qatar, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kutotegemea mafuta ya Russia peke yake. Mkataba ulitiwa saini na waziri wa dola anayeshughulikia nishati wa Qatar, Saad Sherda Al-Kaba, na waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck mjini Berlin. Huu ni mkataba wa pili muhimu wa nishati uliotiwa saini wiki hii kati ya Qatar na nchi ya Ulaya. Hapo Jumatano, Qatar ilitia saini pia mkataba kama huo na Hispania. Tangu Russia kuvamia Ukraine, nchi za Ulaya zilikuwa zinatafuta njia mbadala kupata nishati. Na mwanamuziki mashuhuri na msanii Rihanna anaripotiwa na vyombo kadhaa vya habari kwamba amejifungua mtoto wa kiume. Habari za kwanza kwamba alikuwa na mimba zilijulikana mwezi Januari kutokana na picha alizopiga akiwa tumbo wazi, na kulingana na kituo cha TMZ alijifungua Mei 13 na kuwa mzazi pamoja na mpenzi wake ASAP Rocky. Wapenzi hao wawili wamekuwa pamoja kwa muda mrefu na walisema mapema mwaka huu kwamba watafurahi kuwa wazazi na kupendelea kuwa na hadi watoto watatu.
Naam, ni siku ya Ijumaa na kama nilivyokudokeza hapo awali tunakuwa na taarifa za michezo. Ule wakati sasa umewadia, na hapa namkaribisha mwenzangu Sunday Shomari ili atuarifu yale aliyotuandalia katika ukurasa wa michezo.
Na katika kona ya michezo, marefari wanawake wataweka historia katika kombe la dunia nchini Qatar mwaka huu kwa kuchezesha michezo kwenye mashindano makubwa ya wanaume kwa mara ya kwanza. Marefa watatu wanawake na wengine watatu wasaidizi walitangazwa Alhamisi na FIFA kati ya maafisa 129 waliochaguliwa kwa majukumu ya kombe la dunia, akiwemo refari mwanamume ambaye alizua utata wakati wa kuamua katika mchezo wa kombe la mataifa ya Africa mwezi Januari mwaka huu wakati alipokumbwa na joto kali. Mwamuzi Mfaransa Stephanie Frappart alisimamia michezo ya wanaume katika awamu ya kuingia kwenye fainali za kombe la dunia na ligi ya mabingwa baada ya kufanya kazi katika fainali ya kombe la dunia la wanawake mwaka 2019. Pia Alichezesha fainali ya michuano ya kombe la Ufaransa mwezi huu. Saliu Mukansanga wa Rwanda na refa wa Japani Yoshimi Yamashita pia wamo kwenye orodha ya waamuzi 36 wanaojiandaa na michezo 64 ya michuano hiyo itakayochezwa kuanzia Novemba 21 hadi Desemba 18. Na mchezaji Pierre Emerick Aubameyang amethibitisha kustaafu katika soka la kimataifa baada ya kuchezea timu ya taifa ya Gabon kwa miaka 13. Shirikisho la soka la Gabon linasema nahodha wao na mshambuliaji wa Barcelona aliifahamisha nchi yake kuhusu uamuzi wake siku ya Jumanne. Katika barua yake ya kujiuzulu, Aubameyang amewashukuru wananchi wa Gabon, makocha wake, wachezaji wenzake, ikiwa ni pamoja na baba yake ambaye pia alichezea timu ya Gabon katika miaka 80 na 90. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 aliichezea Gabon mara 72 na ndiye mfungaji bora wa muda wote wa nchi yake akiwa ameona nyavu mara 30. Na kwingineko katika soka, Borussia Dortmund ya Ujerumani imemfukuza kazi Marco Rose baada ya msimu mmoja tu akiwa kocha mkuu. Hii ni baada ya kujiunga kutoka Borussia Monchengladbach. Rose aliongoza Dortmund hadi nafasi ya pili kwenye Bundesliga, pointi 8 nyuma mabingwa Bayern Munich. Waliondolewa kutoka kwenye ligi ya mabingwa ya ligi ya Europa na wakatupwa nje ya kombe la Jerumani na timu ya daraja la pili ya St Pauli. Rose aliongoza michezo 47 akishinda 27 na kupoteza 16. Na kwingineko katika tenisi, bingwa mtetezi wa michuano ya French Open Novak Djokovic huenda akakutana na Rafael Nadal katika robo fainali ya timu za upande wa wanaume baada ya draw ya michuano ya French Open kufanyika Alhamisi. Mchezaji huyo nambari moja kwa ubora duniani Djokovic, ambaye alimshinda Stefano Tsitsipas katika fainali ya mwaka jana, atakabiliana na mshindi mara 13 wa Roland Garros Nadal. Djokovic anaanza kutetea ubingwa wake dhidi ya Yoshihito Nishioka, huku Nadal akipangwa na Jordan Thompson katika raundi ya kwanza. Katika mchezo mwingine, wachezaji wasiokaribiana hata kidogo kwa ubora ilimfanya Carlos Alcaraz, ambaye anafikiriwa na wengi kuwa mpinzani wa Djokovic na Nadal, pia kuwekwa kwenye nusu ya juu pamoja na kina Alexander Zverev, na mpinzani anaweza kupatikana katika nusu fainali ya maveterani hao wawili. Na tunakamilisha na bingwa wa Olympic ya Tokyo kunyanyua vyuma vizito vya uzani wa kilo 55 kwa wanawake, Hidilyn Diaz wa Ufilipino aliongeza medali ya dhahabu kwenye michezo ya kusini mashariki mwa Asia siku ya Ijumaa alipokuwa akitetea taji lake mjini Hanoi. Diaz ambaye alishinda medali ya dhahabu ya kwanza kabisa ya Olympic ya Ufilipino msimu uliopita wa kiangazi huko Japan, alivunja rekodi ya michezo ya Asia Mashariki SEA kwa kuinua kilo 92 na kumaliza na kushinda jumla ya kilo 206. Hoang Thi Duen wa Vietnam alivunja rekodi ya kunyanyua kilo 59 kwa upande wa wanawake katika michezo hiyo aliposhinda medali ya dhahabu. Hoang alinyanyua kilo 96 na kuvunja rekodi ya awali ya kilo 95 akiwa njiani kushinda dhahabu ya jumla ya kilo 204.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo haya, ninawatakieni nyote wikendi njema, lakini tunafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi mkuu wa Australia hapo kesho. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Vilevile tukutane katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Usiku mwema, tuonane Jumatatu.
Tuzo za endelea ukiangazia
Njema popote.
hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.